Nimekuja leo kukagua daraja la Mkuyuni ambalo nilitoa maelekezo ya kwamba ifikapo mwezi wa kwanza daraja liwe limekamilika. Nimekuja leo, nimelikagua daraja, nimeliona daraja kwa hakika limekamilika. Na sasa nitarudisha salamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alinituma nije kusukuma kuhakikisha kwamba kazi hii inaisha. Tamfikishia salamu Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba kazi pale Mkuyuni imekamilika. Hapo vipi? Hapo vipi? Asante. Niseme tu ndugu zangu kwamba ukamilifu wa daraja la Mkuyuni kama ambavyo waheshimiwa madiwani wamesema na kama ambavyo mmesema ninyi wenyewe kwa kuunga mkono kwa makofi na vigelegele, ni ukweli. Kama isingelikuwepo daraja la Mkuyuni, madhara yangekuwa makubwa zaidi.
Miaka mitatu nyuma iliyopita ilikuwa ikipiga mvua kidogo, mvua kidogo anajaa maji hapa, kuvushwa kwa 1000 mgongoni. Sana na Mheshimiwa Waziri kalizuia hilo, tusaidia katika vizuri, ile effort wanatoa hapa ya kubeba kuvushwa haipatikani, inavuka vizuri, kazi inavuka vizuri. Na swala la mvua, huwezi kumlaumu waziri wala kumlaumu Mama Samia, hawezi kuzuia mvua. Yeye sio Mwenyezi Mungu, sio Mungu, na haikutokea hapa hapa, lakini namshukuru sana waziri wa ujenzi, yuko vizuri, katusaidia sana sisi kwa sisi wana Mkuyuni, lakini na wananchi wa Mkuyuni, asiwashukuru atakuwa sio binadamu.
Tumeona athari mbalimbali zimepungua. Kwa mfano kama mvua iliyoonyesha majuzi kati, ingelikuwa ni lile daraja la zamani, na hisi tungeshuhudia mafuriko makubwa na athari kubwa sana. Lakini kulingana na miundombinu ya sasa hivi kwa hili daraja, tumeona kabisa athari haikuwa kubwa sana, ila mvua zile zilivyopiga haya maji hayakupita juu ya daraja, bali yalipita kule ule mwanzo wa barabara kule ndio yalitokea kule, si kwamba yalipanda kwenye daraja, hayakupanda kwenye daraja. Kwa hiyo daraja halikuathiriwa na maji hata kidogo, liliendelea kufanya kazi kiuweledi kabisa na watu waliendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, amejitahidi kutuletea fedha kutengenezea daraja kama hili hapa. Kiukweli Mkuyuni imebadilika na inaendelea kubadilika kila wakati panapokucha.
Kipindi cha nyuma magari yalikuwa yanapata shida sana kupita, mvua ikinyesha maji yanakuwa mengi, wananchi wanapata adha ya kubwa sana ya maji yanaingia mpaka kwenye makazi ya watu, lakini saizi hii adha imeisha, daraja tumejenga.